Oya, lebo hiyo mnaidharau leo, kesho shauri zenu. Lebo yangu hiyo nimekabidhi Doto Magari, imekuja hapa inaimba. Bahati nzuri na habari wamekuja. Mdogo wangu, hebu elezea unaimba nini? Ah, cheki mawani yake, cheki jinzi lake.
Kama Malay wa Nigeria.
Mimi naimba mziki wa Bongo Flava ila nani
Ah, wasanii wote ndo mnavyoanzaga hivi kweli, mnatokaga mbali.
Yote yangu ni Afrobeat, kwa hiyo mziki fulani hivi na ladha fulani hivi ukisikiliza lazima, yani mziki fulani hivi ukiusikiliza ladha yake yani lazima utaupenda.
Toa sauti.
Kwa hiyo hapa nimekuja kwenu, nilikuwa mnisapoti, niko na mkuu wangu hapa.
Oya, lebo yangu hiyo nitakufunga. Waelezee mdogo wangu, afu uweke vitu wasikie. Redio iko wapi?
Redio yupo hapa. Kwa hiyo
Iko hapa. Hebu weka vitu.
Weka vitu.
hii hapo
Hii mwimba wewe.
ndio ni mimi huyo.
Wewe huyo.
Ndio. Wewe sikiliza. Beat fulani hivi amazing yani. Utaupenda.
Mwenyewe anakuambia beat fulani amazing. Nyie wasanii, kumbe mnatokaga mbali nyie. Mna haki mtusonye barabarani. Alafu kapiga kama Mnigeria fulani.
Sawa.
Oya, lebo yangu njoo kichwa kichwa nikushtaki. Aya. Oya, maisha ana mwenyewe. Oya, kijana kuendesha Prado huyu zote anatoa hizi. Anapiga mipigo yenu mchomoko. Samaki katoka ndani ya maji ile mipigo yenu. Bye baby bye. Kwa hiyo inamaanisha nini?
Muziki yani umetoka tu na mwezi wa wapendanao, kwa hiyo unaenda kwa wapendanao muziki.
Sikilizeni jamani, msanii huyo anakuambia mwezi huu umetoka kwenye wapenda nao.
Kwa hiyo muziki huu unalenga mle mle, maana unaitwa Mayevis.
Maevis.
Na ni kila kitu chako.
Karibuni wanangu.
Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nimekuja hapa, niko na mkuu wangu hapa, hana baya.
Karibuni ndugu zangu, wadogo zangu, karibuni.
Kwa hiyo hapa mimi nimekuja kwenu, nilikuwa naomba support yenu, muingie kwenye mitandao ya jamii Hati Music. Ukisearch Hati Music utanipata. Kuna nyimbo inaitwa Atakusahau, kuna nyimbo inaitwa Badi. Kwa hiyo muziki fulani hivi amazing, ukiusikia lazima utaupenda.
Vipi ndugu zangu?
Sawa.
Kwa
Tumeona wasanii wenzako wengi wanasapotiwa kama hivi, baadaye kuja kupata hela wanakuwa wanabadilika. Tumeona brother Doto anakuaminisha kwa Watanzania. Huna hela kumlipa kwa kukuaminisha kwa watu.
Mimi sichukui chochote.
Unaelewa?
Na mbrandi mdogo wangu, vyombo vimuone vya habari, naye afike mbele.
Yeah. Unamwahidi nini siku?
Lakini neno langu moja kweli, nimeamini wasanii mnatokaga mbali. Ndio maana mnatusonya, mnatumwagia maji barabarani. Mdogo wangu huyu kaimba nyimbo nzuri hapa. Jitambulishe Instagram yako, watu wanaokutaka kukuona wakuone. Unaimba vizuri. Sawa mdogo wangu.
Popo.
Mungu atakubless, utapata, utafanikisha unapopataka.
Amina, amina.
Wala usife moyo. Hata unaona saizi wanaongozwa wanalindwa na watu walitokea hivyo hivyo.
Amina, amina.
Sawa?
Amina.
Jitambulishe, umepata bahati vyombo vya habari vikubwa hivi.
Bwana, kwa jina naitwa Hati Music, Hati ya Moyo. Ukiandika Hati Music YouTube, TikTok, Instagram unanipata. Kuna wimbo unaitwa Atakusahau, mwingine unaitwa Badi. Kwa hapa bado sijawachia, japo nimemleta kwenu kwa sababu ya mwezi huu ambao wapenda nao. Hapo kuna mabra zangu ambao wanaenda kwa unyamwezi sana.
Hebu weke huo mwimbo wa mwezi wapenda nao, ndio umeupiga kabla wapenda nao.
Hapa.
Huo umeimba wewe mwenyewe sauti yako. Yaani kwa sababu ya wapenda nao tu.
My baby, baila, baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha. My baby, baila, baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha.
Oya, lebo yangu hiyo washamba nyinyi. Wasanii wanatoka mbali hapa, kapiga nguo mama sita. Oya.
Ya, kama Nigeria.
Jamani, maisha kusapotiana, maisha ndo haya. Watu wote tumetokea huko. Jamani, mnamuona huyu na anaimba. Kwa hiyo ukimhitaji namba zake za simu hizo hapo, usije ukamtapeli tu. Maana matapeli imekuwa wengi mitandaoni. Sawa? Mwite studio na mdogo wangu, mtu akupigie unamjua, unahakikisha. Wala mtu asikwambie tu mahela, sio nikupeleke kwa nani, waongo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mungu atakufikisha kwa watu kama alivyokufikisha hapa.
Amina.
Sawa mdogo wangu.
Nashukuru, amina.
Matapeli wako wengi mitandaoni, watakwambia sio tu malaki, vihela vyao vidogo vidogo, lakini vimemaliza siku.
Na maani yako kama unachomelea kuwa mjanja. Shauri zako. Oya wanangu, taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu 0714375781.
Jamani, namba za simu msimtapeli, mtaenda jela. Atakupigia hakikisha umeenda studio na usitoe hela kwa sababu unaanza wewe ndo una nyimbo. Yeye ndo akupe hela wewe.
Wanunulie msanii wake Doto magari.
Sawa?
Sawa sawa.
Nyie mnamuita huyu, wewe ndo umpe hela nauli. Si tena unamuita unataka kumwambia eti uza kofia ulete 200,000. Wewe washamba nyie na studio zenu feki za uchochoroni mtaenda jela.
Sasa mpeleke kwa Shtukizi.
Hatafika tu, mambo taratibu. Hatafika kote mdogo wangu.
Sema Doto, mara nyingi tuna support watu, sio wote. Lakini baada ya kuja kujipata huwa na wanageuka watu. Wewe kuumiza kuna mtu
Labda nikwambie Mungu ndo alivyopanga. Mtu akikukumbuka ujue Mungu alipanga. Mtu akikutoroka kuoni tena ujue Mungu alivyopanga. Wengi tunawaona hapa walikaribishwa na watu fudenki, lakini sasa hivi watu fudenki wana marozirozi, wana maprado, wana manini. Watu fudenki wengine wanatembelea kwa miguu. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kinachotakiwa kikubwa nidhamu tu.
Na kuheshimu kila mtu.
Akipata akienda basi Mungu ndo alivyoandika aende.
Unapata baraka, familia yake inakula kupitia wewe.
Kwa hivi vitu ni changamoto navyo.
Okay.
Lakini mdogo wangu Mungu atampa.
Okay. Sawa. Cha mwisho nasikia safari kwenda Dodoma.
Na safari ya kwenda UDOM. Unajua kule ndo kila kitu mji mkuu.
Unaenda kufanya mambo ya serikali au biashara?
Mambo mengi tu hapo yanafanyika ya kiserikali, ya kibiashara. Kwani kiserikali ndo hata hapo huko kiserikali. Si unawajibika. Halo.
Doto.